Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 hadi ule wa 16. Yakobo 5:13 hadi 16. Neno la Mungu linasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Tuombe. Mungu mwenyezi, mwenye nguvu, mwenye weza, mwenye mamlaka ni wewe. Ni siku nyingine ambapo watoto wako tunakusanyika mahali hapa kulisikia neno lako. Mungu, naomba kila nasikia neno ile Bwana limjenge. Hata hivyo yuko msikilizaji ambaye Bwana sikiliza, na yule ambaye anatufuatilia kwa njia ya TV. Mungu, naomba umbariki, umwinue, ukamtetee katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Haleluya. Siku ya leo nataka tujifunze faida za kuomba kwa imani. Faida za kuomba kwa imani. Mwambie jirani yako, mwambie faida za kuomba kwa imani. Mwambie iko faida ya kuomba kwa imani. Haleluya. Faida za kuomba kwa imani. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 kianza mstari wa 13 anauliza, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya? Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya? Mahali hapa yuko mtu mwenye mabaya? Mahali hapa yuko aliye na shida? Mahali hapa yuko ambaye ana tatizo? Mahali hapa yuko mtu ambaye ana tatizo? Wewe una shida, wewe una mabaya yako, mabaya yoyote ambayo yanapatikana kwenye maisha yako, Biblia inasema na uombe. Yupo miongoni mwetu ambaye ana mabaya, amepatikana na shida, Biblia inasema nafanyeje? Aombe. Haleluya. Yuko mtu ambaye amepatikana na mabaya, Biblia inasema na aombe. Je, miongoni mwetu yuko mwenye moyo wa kuchangamka? Yuko ambaye hana mabaya, ambaye anachangamka, ambaye ana furaha? Biblia inasema na imbe zaburi. Zaburi zilikuwa ni nyimbo ambazo wana Israeli waliimba kumsifu Bwana, kumshukuru. Miongoni mwetu kama kuna mtu mwenye furaha, au wewe unanifuatilia una furaha, hebu Biblia inasema na uimbe zaburi, uimbe sifa, umshangilie Bwana kwa tenzi za rohoni. Haleluya. Kama yuko mtu mmoja mahali hapa yuko na furaha ndani ya moyo wake, Biblia inasema na aimbe, na afurahi, na ashangilie, na amsifu Bwana. Kumbe iko sababu ya kumsifu Bwana, iko sababu ya kuimba ukiwa na furaha. Wako wengine wamelazwa hospitalini, wako wengine hawajiwezi, ila wewe una uhai, lazima uimbe, umsifu Bwana, umshangilie Bwana. Haleluya. Anasema naimbe, anasema hivi, ana moyo wa kuchangamka, naimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa na wamuombee. Miongoni mwenu yuko mtu ambaye hawezi. Miongoni huko kuna watu ambao hawawezi, wanauma muda mrefu, wameteseka muda mrefu, una shida muda mrefu. Biblia inasema na wawaitwe wazee wa kanisa. Biblia inaposema wazee wa kanisa inamaanisha watumishi wa Mungu, inamaanisha wachungaji, inamaanisha wazee wa kanisa, inamaanisha wana maombi. Kama yuko mtu miongoni mwetu hajiwezi, uko mahali hapa uwezi, uko mbali uwezi, Biblia inasema waite wazee wa kanisa, waite wachungaji, waite wainjilisti, watakuombea, watakuombea. Uko mahali hapa ambapo una shida, Biblia inasema ukatuite, tutakuombea. Iko nguvu ya Bwana mahali hapa. Tutapomwita Bwana lazima upokee. Sema amen.
Amen. Amen.
Miongoni mwetu yuko ambaye hajiwezi, na waite wazee wa kanisa, watampaka mafuta. Mafuta tunayosema hapa ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Tutaweka mikono juu yako nawe utafunguliwa. Hata kama una shida, tukiweka mkono juu yako, Bwana atakupaka mafuta, unafunguliwa, unakuwa huru. Hata kama una shida, hata kama ni mgonjwa, hata kama una dhiki, una tatizo, Bwana atafanya, Bwana atakuponya, Bwana atakuokoa. Sema amen. Nazungumza.
Habari ya faida za kuomba. Sura 15 anasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa. Sikia, Biblia imesema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Faida inayopatikana kwa kuomba kwa imani ni kuponywa magonjwa. Haleluya!
Amina.
Kinachohitajika, inawezekana wewe ni mgonjwa, wewe una shida. Biblia inasema na kule kuomba kwa imani.